Mtazamaji wa Clouds TV alasiri, basi leo ikiwa ni Ijumaa Julai 12, 2024, bila shaka mzima wa afya na tayari umekwisha kusogea pembezoni mwa runinga yako, umeikamata remote na unaongeza sauti ya runinga kuweza kufuatilia matangazo yetu ya moja kwa moja katika Clouds TV alasiri kutoka hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Langu jina ni Sofia Kesi, sambamba naye mkalimani wa lugha za alama Fausta Salakana, lakini pia baadaye tutakuwa na fursa ya kuwa na playmaker hapa kuzungumza naye mawili matatu yaliyojiri katika masuala mbalimbali ya michezo. Kwa sasa karibu. Na basi mtazamaji, kama unavyojua, alasiri ya Clouds TV huwa inagusa nyanja mbalimbali kwa maana ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Na hii leo tukiwa tumejikita kule Nairobi, Kenya, kuangazia masuala mbalimbali ya kisiasa ambayo yamekuwa yakiendelea kule, ambapo bado hali ya kisiasa nchini Kenya inaelezwa kwamba ni ya kusuasua baada ya siku ya jana Rais William Samoei Ruto kulivunja baraza lake la mawaziri na kumfuta kazi mwanasheria mkuu wa serikali, ikiwa ni sehemu ya hatua alizochukua kufuatia maandamano makubwa ya vijana wa kizazi cha Gen Z. Akihutubia taifa kupitia television nje ya ikulu ya Nairobi, Rais Ruto aliahidi kuunda serikali mpya ambayo itakuwa imara, yenye ufanisi. Mwanahabari wetu na mwenzetu Abel Mponela amefanya mazungumzo mafupi na Dr. Bravius Kahyoza, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na mahusiano ya kimataifa kutoka nchini Kenya. Hebu tusikilize maongezi yao yalivyokuwa. Karibu.
Kwanza tulitaka kufahamu uamuzi wa Ruto unajibu kiu ya waandamanaji nchini Kenya.
Ni kweli kwamba yapo mambo kadhaa ambayo watahitaji kuendelea kuyafanyia kazi, lakini kwenye hatua ya awali, hata ukiangalia maoni ya watu wengi kwenye maeneo mbalimbali ya nchi hiyo, wanajaribu kuona kwamba walau ipo hatua fulani ameipiga.
Maamuzi ya awali ya Rais Ruto tuliyashuhudia wiki iliyopita ambapo alifanya baadhi ya mabadiliko kama 10 hivi, ikiwemo mabadiliko ya kuzuia sheria ya fedha ama sheria ya kodi na mambo mengine mengi mengi mengi, lakini bado Wakenya walionekana wakiendelea kushinikiza kupitia mitandao ya kijamii kwamba "Ruto you must go." Sasa sijui huku wanataka Ruto aondoke na huku bado anaendelea kufanya maamuzi ya kuvunja baraza la mawaziri. Sioni kama bado kuna mtu anajenga hoja ya msingi ya kuondoka kwa Ruto na majibu yake Ruto, sijui unayaonaje? Bado huoni kama yanaendelea kuchokoza tena, kwa sababu hayajibu ambacho Wakenya wanakitaka?
Bila shaka huo mtazamo wanauruka na wanaoruka ni daraja la watu fulani, kwa sababu mimi sio swala la kuamini. Ukijaribu kufuatilia vizuri, sio kwamba haya maandamano yanaelea kwa hawa vijana tunayoona. Upo msuguano wa kisiasa ndani ya nchi yenyewe, lakini pia ambao una vimelea vingi hata nje ya mipaka ya nchi yake, na wao wanafahamu kwamba ukiweza kugusa hoja hiyo, kwa sababu Ruto hana jinsi, utamlazimisha kutoa majibu ambayo ni hatari zaidi, kwa sababu kuiacha nchi ikafilisika, unaweza ukawa na mgogoro mkubwa sana wa kisiasa na kijamii kuliko mgogoro alionao hivi sasa. Sioni hasa watu wanaosema rais hajajibu maswala. Ni kweli matatizo kwa mfano kama ya rushwa, matumizi makubwa ya serikali, maswala kwa mfano ya hichi kinachoitwa upendeleo, lakini kwa siasa za Kenya huwezi ukakiita upendeleo. Kenya watu wanaamua kwa maslahi yao binafsi, na ndiyo maana ya uchaguzi wenyewe, watu wameingia mamlakani. Binafsi nafikiri Rais Ruto ametoa zaidi ya kile ambacho viongozi wengi wa Afrika wangeweza kuwa wanakitoa. Ukiangalia maoni mengi barani Afrika na hasa wale wanaolini wanaoelekea mwelekeo wa watawala wanasema huyu rais ni dhaifu mno, kwanza asingeweza kuondoa finance bill, asingeamua kuvunja baraza la mawaziri, angefanya kwa wakati wake, lakini yeye amekubali kufanya hivi sasa, na bila shaka ni kwa sababu ya volatility, changamoto zilizoko kwenye siasa zenyewe, kwa sababu huwezi kusema bila kufanya hivyo, je, hali yake hasa mwenyewe pia kama rais ingekuwaje?
Kwa kumaliza, Dr. Bahoza, tunashuhudia awali wakati fukuto la maandamano likitinga nchini Kenya, Lakini aliviagiza vyombo vyenye mamlaka ya ulinzi pamoja na tawala za kisera kufanya maamuzi na kuwakabili vikali waandamanaji, lakini hakukuwa na mwitikio positive kama ambavyo watu walitegemea kuona pengine jeshi la polisi likiwakabili kwa nguvu, na badala yake kuna watu walionekana kabisa kama wakiwasaidia waandamanaji. Kwako wewe hili unalionaje? Huenda kulikuwa na hizo dalili?
Kuna ukweli kwamba serikali imegawanyika kwa sababu unapomwona rais anazungumza jambo moja, makamu wa rais naye anajitokeza siku nyingine upande mwingine akimshtumu kabisa mkuu wa usalama wa taifa. Bila shaka huwezi kukataa kwamba upo huo mgawanyiko mkubwa, na hilo ndo kosa labda Ruto alilofanya. Alifikiri kwamba baada ya kuweza kumtoa Raila Odinga kiaina kwenye siasa zao na kujaribu kumfanyia kampeni za kumpeleka kwa mwenyekiti wa EU, alidhani kwamba ameweza kujisimika vizuri zaidi kwenye siasa za Kenya. Kwa hiyo hakujali sana juu ya kumweka karibu zaidi makamu wake, na kwa hiyo vile vitu ambavyo alikuwa anatofautiana na makamu wake aliona kwamba anaweza akaendelea tu huko na mambo yake hatakuwa na shida, lakini hiyo amefanya kosa kubwa la msingi kwa sababu amedogosha uwezo wa alipomfikiria labda Rigathi Gachagua. Lakini pili, kimtazamo perceptions, hakupaswa kufanya vile kwa sababu yeye amepitia maumivu makubwa kama naibu rais wakati wa Uhuru Kenyatta. Kwa watu wanajaribu kusympathize kuwa na, lakini utajua kwamba kumekuwa na ulinzi mkali sana katikati ya viunga vya jiji la Nairobi na maeneo mengine na hasa kuelekea ikulu ya Kasarani. Kwa hiyo nafikiri mgawanyiko ni wa kisiasa hasa kuliko mgawanyiko wa kiusalama.
Naam, asante sana. Ni mwanahabari wetu Abel Mponela akiwa amefanya mazungumzo mafupi kama ulivyoweza kusikia na Bravious Kahyoza. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na mahusiano ya kimataifa kutoka nchini Kenya, na ni kuangazia lile vuguvugu baada ya rais wa taifa la Kenya William Samoei Ruto kuweza kulivunja baraza lote la mawaziri ili basi kuweza kuendelea na masuala mbalimbali kama ambavyo tuliona shinikizo kutoka kwa vijana wa kisasa, tunasema Gen Z, wakiwa wanaandamana hapa na pale katika jiji la Nairobi katika kushinikiza mabadiliko makubwa yafanyike, na mkaso ukiwa umeanzia kwenye ule mswada wa fedha. Baada ya kuangazia hayo, sasa moja kwa moja ni kupeleke katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania kuangazia jicho la habari. Karibu ni wasaa wa kuangazia jicho la habari katika Clouds TV alasiri, na hii leo tukianzia kule visiwani Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali ya SMT na SMZ zitahakikisha kuwa mikataba mbalimbali ya kimataifa inayoingia hususan ya kupambana na rushwa inafikia malengo yake kwa kasi ya maendeleo iliyokusudiwa. Zaidi tuungane na Mwajab Shafi ambaye anasimulizi hiyo.
Tanzania kama takriban nchi zote ulimwenguni inakabiliwa na vitendo vya rushwa katika sekta zake, iwe za umma ama binafsi, ambapo serikali inaliangalia janga hili kama adui wa haki kwa kuchukua hatua kadhaa ambazo zimesaidia kuleta taswira njema. Mapambano dhidi ya rushwa yameendelea kuimarika nchini, ambapo Tanzania imepanda kwa nafasi 7 juu katika mapambano dhidi ya rushwa kwa mujibu wa taarifa ya Transparency International ya mwaka 2023 iliyotolewa Januari 30 mwaka huu. Akiwa katika maadhimisho ya siku ya maandamano dhidi ya rushwa Afrika, ambapo kitaifa yamefanyika visiwani Zanzibar, Rais Mwinyi amesema hatua hiyo ni kutokana na kuwa na mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi wa mali za umma ndiyo kipaumbele cha serikali zote mbili.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunahakikisha kuwa mikataba mbalimbali ya kimataifa tunayoingia hususan hii ya kupambana na rushwa inafikia malengo yake kwa kasi ya maendeleo tunayoikusudia, kwa kuwa mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi wa mali za umma ndiyo kipaumbele cha serikali zetu.
Dkt. Mwinyi amesema rushwa hudhoofisha mifumo ya kitaasisi na kuathiri mipango ya maendeleo ya kiuchumi ambayo makosa yake ni miongoni mwa makosa yanayovuka mipaka.
Kweli ni kuwa rushwa hudhoofisha mifumo ya kitaasisi Na kuathiri mipango ya maendeleo ya kiuchumi ambayo makosa yake ni miongoni mwa makosa yanayovuka mipaka. Kwa kutambua ukweli huu, tunalazimika kutekeleza mikataba mbalimbali inayohusisha masuala ya kupambana na rushwa kama inavyoelekeza ili kufikia malengo ya kimataifa, ikiwemo kupeana misaada ya kisheria na ushirikiano wa kitaalamu katika kusaidia kuongeza ufanisi wa kuchunguza pamoja na kurudisha mali zinazopatikana kwa njia ya rushwa na makosa mengine ya uhalifu yanayovuka mipaka ya nchi.
Naibu Waziri wa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ridhiwani Kikwete amesema wizara hiyo kupitia TAKUKURU imekuwa na mikakati mbalimbali ya kupambana na rushwa nchini.
Na sisi kwetu tunataka tukuahidi tu Mheshimiwa Rais, tutaendelea kufanya kazi kadri ambavyo wewe unatutaka sisi tufanye, na hatutochoka. Tutaendelea kuwasimamia wenzetu ili malengo yako mazuri ya kuifanya Zanzibar yenye neema ipate kuonekana yanafikiwa. Mheshimiwa Rais, nakupongeza na kushukuru sana.
Na TAKUKURU zinaendelea kukagua na kufuatilia katika hatua zote miradi ya maendeleo kwa lengo la kubaini viashiria vya mianya ya rushwa na uhujumu uchumi na kudhibiti rasilimali fedha.
Naam, asante. Ni Nura Mohamed ndio ambaye amewasilisha taarifa hii kwa sasa, na wakati tukienda kujiunga na Mwajab Shafi kwa taarifa inayofuata kutoka kule Bugoma ni kwamba tunaelezwa kwamba kesi inayowakabili washtakiwa 9 wa mauaji ya mtoto mwenye ualbino Noela Asimwe Novat aliyeuawa kwa kukatwa baadhi ya viungo vyake katika kijiji cha Bulamula wilaya ya Muleba mkoani Kagera wamefikishwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Kagera Elipokea Yona kwa mara ya pili, ambapo wakili wa serikali Eric Mabagara amesema shauri hilo limeenda kwa ajili ya kutajwa. Zena Shabani Hamisi ndiye ambaye ameangazia taarifa hiyo kwa kina, lakini hapa studio leo inawasilishwa na mwenzetu Mwajab Shafi.
Mabagara ameiomba mahakama hiyo kutoa tarehe nyingine kwa ajili ya kufikisha Mahakama Kuu shauri hilo kwa sababu hivi sasa wanaendelea na utaratibu wa kimahakama wa kufanya usajili wa shauri hilo namba 17740 la mwaka 2024 ili kufikishwa Mahakama Kuu. Akisoma shtaka hilo mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo, wakili wa serikali Eric Mabagara amesema shauri la uchunguzi limefikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya kutajwa, ambapo washtakiwa hao hawakutakiwa kujibu lolote na kuomba tarehe nyingine kwa ajili ya kukamilisha taratibu za usajili wa shauri kulipeleka Mahakama Kuu. Mabagara aliwataja washtakiwa hao kuwa ni Elpidius Rwegoshora ambaye ni mshtakiwa wa kwanza, Novati Venanti, Nurdin Masudi, Ramadhani Celestine, Rwenyagira Alphonse, Dastani Buchard, Faswi Wathumani, Gazbati Arkadi na Desideri Evergist. Kwa upande wa hakimu mkazi Elipokea Yona amesema shauri hilo litatajwa tena Julai 26 mwaka huu, ambapo mshtakiwa namba 1 Elpidius Rwegoshora amepatiwa wakili wa utetezi Matias Rweyemamu, ambapo aliahirisha kesi hiyo na washtakiwa wamerejeshwa rumande.
Asante sana Mwajab kwa taarifa hiyo kutoka Muleba kule Kagera, kama ambavyo umeweza kutuwasilishia hapa. Na sasa tuangazie kule Dodoma ambapo mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya ushauri kuhusu utekelezaji wa programu ya kizazi chenye usawa na waziri wa maliasili na utalii Angela Kairuki ametaka Wizara ya Katiba na Sheria kushirikiana na kamati yake ili kutatua kero zinazowakabili wanawake katika masuala ya kisheria. Nestor James ambaye anasimulia zaidi taarifa hiyo kutoka Dodoma.
Waziri Kairuki ameyasema hayo wakati wa ziara ya kamati hiyo mkoani Dodoma yenye lengo la kufuatilia utekelezaji wa programu hiyo, ambapo ameitaka Wizara ya Katiba na Sheria kutupia jicho makundi maalum na maeneo yenye vizuizi kama mahabusu na magereza ili kuwasaidia wasiokuwa na uwezo wa kupata msaada wa kisheria.
Kwa kiasi kikubwa na nyinyi kwenye Legal Aid Campaign tujitahidi sana yale makundi maalum tusiwaache. Wengi wanajificha, tutafute, inawezekana wengine wakaja kwenye minada, mkawapata kwenye nyumba za ibada, mkapata kwenye huduma za kijamii, labda kwenye mahospitali na mengine, mashuleni, lakini bado wengine labda wanafichwa.
Bado wengine labda wana ile stigma, hawataki kujitokeza. Kwa hiyo muone mnakuja na ugunduzi wa aina gani kuona tunafikiaje pia na yale makundi mengine.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa sera na mipango Wizara ya Katiba na Sheria Mbaraka Stambuli amesema katika mikoa 7 ambayo ametoa huduma ya kampeni ya msaada wa kisheria Mama Samia, migogoro ya ardhi na mirathi imeonekana ni tatizo kubwa kwenye familia nyingi nchini.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kuhamasisha wananchi kutoa au kuandika wosia ili kuwalinda wale watu waliokuwa karibu nao, awe mume, mke, watoto au watu wengine wote wenye maslahi na mali ambazo marehemu anaziacha.
Nao baadhi ya wajasiriamali wanawake mkoa wa Dodoma wameiomba serikali kuwatengea maeneo maalum ili waweze kuanzisha soko kubwa la kufanyia biashara zao.
Huduma ndogo za fedha Dodoma Jiji umeundwa tarehe 6 mwezi wa 6 2024. Lengo ni kuweza kutambua kundi hili muhimu ambalo linaweza kutumika kuhamasisha uundwaji wa vikundi vya kijamii.
Na katika kupata kile kipato tunakusudia kwamba sisi kama jukwaa tutawachaji kitu kidogo.
Kutoka jijini Dodoma, James Bunuma, Clouds TV.
Naam, asante sana James kutoka Dodoma kwa taarifa hiyo. Na sasa tunabisha hodi kule Mara. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, shule ya msingi Nyabitocho iliyopo halmashauri ya wilaya Tarime mkoani Mara imejikuta iko hatarini kufungwa kutokana na kukosa choo kwa ajili ya kujisitiri wanafunzi, ambapo inawapeleka wanafunzi zaidi ya 800 kujisitiri vichakani, hali ambayo ni hatarishi kwa afya zao hasa katika kipindi cha mvua zinazoendelea kunyesha. Taarifa ya Carol Jacob kutoka Mara ndio ambayo inafuata sasa.
Kufuatia choo cha shule hiyo ya msingi Nyabitocho kutitia, ambapo shule hiyo ina jumla ya wanafunzi 852, hali ambayo inapelekea shule hiyo kuwa hatarini kufungwa mpaka pale choo kitakapojengwa. Uongozi wa serikali ya kijiji cha Nyabitocho kilichopo wilayani Tarime mkoani Mara umethibitisha ukosefu wa choo katika shule hiyo, kama anavyoeleza ofisa mtendaji wa kijiji hicho.
Tulikuwa na shida ya dharura ya kutitia kwa choo cha shule ya msingi Nyabitocho, hali ambayo ilipelekea wanafunzi wa shule ya msingi Nyabitocho, wanafunzi zaidi ya 850 kukosa mahali pa kujistiri.
Mbali na hali ya ukosefu wa choo, bado shule hiyo ya msingi Nyabitocho inakabiliwa na changamoto rukuki ikiwemo upungufu wa vyumba vya madarasa ambapo ina jumla ya vyumba 10 huku wanafunzi wakiwa zaidi ya 800 pamoja na upungufu wa walimu ambapo ina jumla ya walimu 6 pekee. Huyu hapa ni mwanafunzi pamoja na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyabitocho wanaeleza.
Changamoto ambayo tunapitia tunazipata darasani, changamoto kubwa kwa ajili ya madarasa ni madogo.
Kwa ajili ya ujenzi wa choo ili wanafunzi wa shule ya msingi Nyabitocho waweze kuondokana na adha ya kukosa choo na kuepuka kufunga kwa shule.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mbogi Mheshimiwa Steven Nyahili amekerwa na kitendo cha uwepo wa changamoto rukuki katika shule hiyo bila ya uongozi wa halmashauri kuchukua hatua, huku mwalimu Chacha Hecha ambaye ni mwenyekiti wa Chadema mkoa Mara akimwakilisha mdau wa maendeleo kijijini hapo ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu Chadema John Heche ambaye ameguswa na adha hiyo na kuchangia shule hiyo mifuko ya saruji 25 kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa choo ili kuinusuru shule hiyo isiweze kufungwa.
Leo Heche ameamua kufanya nini? Hiki alichokifanya ni kwa sababu kwamba ile michango ambayo mnadaiwa shilingi 15,000, 25,000 gekoreke ipungue. Ifanyeje? Ipungue. Sawa sawa. Na baada ya kuwa imepungua, mtu asije tena kubanwa kwamba imeenda vile ikarudi.
Kwa nini tunaingilia ndugu zangu? Tunaingilia kwa sababu choo ndio afya namba moja inayoweza kuzuia milipuko ya watoto wetu. Tunaelewana vizuri?
Shule hiyo ya msingi Nyabitocho ni miongoni mwa shule kongwe zilizoanzishwa mwaka 1960 zilizopo katika halmashauri ya wilaya Tarime mkoani Mara. Kutoka hapa mimi ni Carol Jacob na hii ni Clouds TV.
Naam, asante sana Carol Jacob kwa taarifa hiyo kutoka Mara. Na sasa tunaelekea Mwanza ambapo serikali kupitia ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI imesema itaendelea kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia nchini kwa kujenga miundombinu ya shule za msingi na sekondari na kuwataka walimu kuimarisha usimamizi wa ufundishaji na ubunifu kwa wanafunzi. Tuungane na Sara Onesmo kutoka Mwanza akitueleza zaidi.
Ni walimu wakuu na maafisa mazingira kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa ambao wamepewa mafunzo maalum kuhusu miongozo ya ujenzi wa miundombinu ya shule, usalama wa mazingira pamoja na taratibu za ununuzi wa umma kutoka TAMISEMI. Akifunga mafunzo hayo ya siku 3, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Adolf Nduguru akatoa maelekezo kwa wakufunzi hao.
Serikali imeanza kutekeleza mitaala ya elimu iliyoboreshwa inayosisitiza utolewaji wa elimu itakayomwezesha mwanafunzi kupata ujuzi ili aweze kujitegemea na kuliletea taifa maendeleo. Hivyo nawaelekeza mkaimarishe usimamizi wa ufundishaji na ujifunzaji kwa kuongeza ubunifu katika utatuzi wa changamoto za ujifunzaji kwa wanafunzi.
Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi wa elimu ya awali na msingi ofisi ya Rais TAMISEMI Susan Nusu akabainisha lengo la mafunzo hayo.
Changamoto tulizoziona katika utekelezaji awamu ya kwanza hatutaziona tena kwa awamu hii, kwa sababu washiriki wote wamejengewa uwezo kuhusu uzingatiaji wa miongozo ya ujenzi. Tumekuwa tukipeleka.
Matarajio yangu kwa shule yangu kwanza ni kutekeleza yale tuliyojifunza katika swala zima la ujenzi tangu tumefika mpaka leo.
Jumla ya washiriki waliopata mafunzo hayo ni 266 wakiwemo wakuu wa shule 198 na maafisa mazingira 68. Kutoka Mwanza, Sara Onesmo, Clouds TV.
Naam, asante Sara kutoka Mwanza kwa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee Kigoma ambapo serikali imeshauri maeneo yanapojengwa miradi ya maji kuhakikisha wananchi wanashirikishwa ili kuepuka migogoro ambayo imekuwa ikisababisha hasara kwa serikali kutokana na wananchi kuharibu miundombinu wakifikiri maeneo yao yanachukuliwa kwa nguvu. Muhingo Mwemez kutoka Kigoma ndiye ambaye anasimulia taarifa hiyo.
Hayo ameyasema naibu waziri wa maji Mhandisi Kundo Mathew akiwa ziarani Kibondo mkoani Kigoma alipokuwa akikagua ujenzi wa mradi wa maji kwenye kijiji cha Kumsenga ambapo wananchi waliharibu miundombinu.
Sasa hainiingia akilini mwananchi ambaye Mheshimiwa Rais amekupendelea, ametumia gharama nyingi na kuchimba na kujiridhisha kuna maji safi na salama, lakini wewe unakuja kufanyaje? Unakuja kuharibu chanzo hiki.
Wananchi wasiofahamika waliharibu chanzo cha maji na kuchoma moto mabomba, huku sababu kuwa ikielezwa kuwa wananchi kufikiri wanaporwa maeneo yao, kama anavyoeleza diwani wa kata ya Kumsenga Radibod Lock Katobahe.
Lakini kingine ambacho tulikuwa tunahisi kwamba ni sababu kubwa, baada ya huu mradi kuhamia huku, kuna watu wanafanya shughuli za kilimo katika mto huu na kuna katazo la kufuata na kuzingatia zile sheria za kimataifa za mtu kufanya shughuli za kibinadamu mita 60.
Licha ya changamoto hizo, mbunge wa Muhambwe Florence Samizi ameipongeza serikali kwa kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya maji jimboni humo kwa ajili ya kupunguza adha ya upatikanaji wa maji kwa wananchi, ambapo mradi huo unatarajia kugharimu kiasi cha shilingi milioni 640 hadi kukamilika kwake.
Lakini maji vijijini mpaka sasa katika vijiji 50 ni vijiji 11 tu ambavyo vilikuwa havina miradi. Nao maji mjini, miaka mitatu ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan tumetoka asilimia 54 mpaka asilimia 75. Ni maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo vile vijiji 11 ambavyo tulikuwa havifanyi vizuri, sasa tumepata malori.
Kuna changamoto ya uelewa wa wananchi, ili tuwaeleweshe na kingine wajue kabisa kwamba tunapopitisha bomba yetu kuna shughuli zao zinaweza zikafanyaje zikaendelea bila kuwa na shida.
Toka Kibondo mkoani Kigoma, Muhingo Mwemez, Clouds TV.
Na taarifa yake Muhingo Mwemez kutoka Kigoma ndio ambayo inahitimisha jicho la habari kwa leo. Kwa sasa tugeukie zile kurasa pendwa za mitandao ya kijamii kwa maana ya the screenshot. Na tuanze kwa kuperuzi ukurasa wa Instagram wa Swahili Times. Wenyewe wamechapisha taarifa inayosomeka kuwa Rais wa Marekani Joe Biden amemtaja kimakosa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kama Rais Putin kabla ya kujisahihisha katika mkutano wa NATO mjini Washington, hali ambayo inaongeza wasiwasi zaidi kuhusu ama juu ya afya yake. Na Mwananchi Scoop wameandika kuhusu ama kuhusiana na pete janja. Miaka kadhaa tangu dunia ianze matumizi ya Simu janja na baadaye saa janja, teknolojia mpya ya pete janja Smart Ring inayokuwa na uwezo wa kufuatilia afya ya mvaaji na mengineyo inatarajiwa kuingizwa sokoni Julai 24 mwaka huu. Baada ya miezi kadhaa ya kujiridhisha, kampuni ya vifaa vya kielektroniki ya Samsung imetangaza ujio wa pete hiyo itakayouzwa kwa gharama ya dola za Marekani 399.99 sawa na shilingi 1,073,928 za Kitanzania. Ilizinduliwa ama ikizindua kifaa hicho kwenye hafla yake ya Galaxy Unpacked jana Jumatano Julai 10 kama nyongeza hivi punde kwenye mfumo wake wa ekolojia wa vifaa ambavyo inasema vinaendeshwa zaidi na akili bandia AI. Haya mambo hayo kutoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii katika the screenshot. Sasa tumuite Playmaker Big Philly kuzungumza naye yaliyojiri katika viunga mbalimbali vya michezo ulimwenguni. Na tunaizungumza michezo na kama nilivyokuambia na kama unavyojua pia, kila Ijumaa ni wakati wa kujidai na Big Phil, playmaker wangu ambaye anatueleza yaliyojiri katika maeneo mbalimbali duniani katika viwanja mbalimbali vya kimichezo kwa maana ambayo yanaendelea na yale ambayo yanataraji kufanyika. Karibu sana Big Phil, bila shaka uko poa kabisa. Ijumaa iliyopita nilikukosa hapa nikakutana na Master Tindwa.
Niko vizuri. Au kushangaa?
Ilinishangaza lakini nikasema anyway, sisi tushakuzoea.
Vipi kuhusu smart ring?
It's really nice. Nadhani kuna siku uliwahi kuzungumzia kwenye sports. Au ulizungumzia, si ndio?
Zile ambazo zinatumika kwenye Euro.
Kwa wachezaji kwa ajili ya kupima afya zao, si ndio?
Yeah.
Wakati wanacheza. Sasa naona Samsung wameamua kuileta sasa kwa wananchi wengine, raia wa kawaida, achilia mbali au athletics, yeah, kwa ajili ya kucheki afya itakuwa vipi?
Ngoja tuone itakuwaje.
Wanandoa nao watazitumia au vipi? Tutaweza kujua mengi zaidi.
Wanaweza akazua kizaazaa.
Hey, itakuwa shughuli. Tuanze na Ndondo Cup yazidi kushika kasi hapa Dar es Salaam.
Yeah, michuano ya Ndondo Cup inaendelea katika viwanja vinne jijini Dar es Salaam na tayari imezidi kupamba moto kwa maana ya kwamba timu mbalimbali zimeanza kujihakikishia hatua kwenda hatua inayofuata, hatua ya 16 bora.
Yep.
Na mimi jana mfano nilikuwa uwanjani katika uwanja wa Kines kufuatilia moja kati ya mechi ambazo zilichezwa jana, Sinza Star dhidi ya Mwandaliwa.
Ndio.
Lakini leo hii kutakuwa na mechi mbili ambazo zitachezwa katika viwanja viwili tofauti. Kiwanja cha kwanza ni kiwanja cha Bandari kule Temeke ambapo Magomeni Combine watacheza na Dar Star, lakini mchezo mwingine utakuwa kati ya Soka City dhidi ya Madenge, mchezo ambao utakuwa unafuatiliwa sana kwa sababu ya aina ya timu ambazo zinashiriki. Huu mchezo utachezwa katika uwanja wa Kines. Ukumbuke kwamba kiingilio cha kutazama michezo hii ni kiasi tu kidogo cha fedha cha 2000 kwa kila mtu.
Yeah.
Kwa hiyo ukifika pale pia kuna huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya kupima afya. Kwa hiyo sasa hivi ukifika bure kabisa, utapima afya yako, utajua namna gani afya yako inaendelea, lakini pia kama kuna chochote ambacho utapewa ushauri basi utakuwa ni wa bure.
Okay. Bure kabisa.
Lakini pia wanatoa na kinga za kujikinga kwa mashabiki.
Kwa maana ya chanjo mbalimbali, okay.
Of course kwa chanjo mbalimbali zinatolewa pale. Kwa hiyo Watanzania ama wana Dar es Salaam na mashabiki wote wa soka tufike katika viwanja hivi kwa ajili ya kutazama timu zetu za mtaani, lakini kwa ajili ya kutazama vipaji mbalimbali ambavyo vinaendelea. Ukiachana na Dar es Salaam, tunafahamu kwamba Dodoma usajili unaendelea, zinahitajika timu 32 kwa ajili ya kushiriki michuano ya Ndondo Cup ambayo itafanyika katika mkoa ule wa Dodoma. Kwa hiyo timu zinaarifiwa kwamba zijitokeze kwa wingi kwa ajili ya kujisajili, na rasmi mashindano hayo yataanza baada ya timu hizo kupatikana.
Okay.
Kama unavyoona, unaona watu wanavyoenjoy maisha. Watu of course maisha ya mtaani na ukiwa hapo kunakuwa na viburudisho mbalimbali ikiwemo uji wa mchele, uji wa ulezi, karanga za kuchemsha mbichi, basi vitumbua, kababu, umeona.
Mtaani kuna raha yake. Mkikutana kwenye ndondo ya vitumbua, miogo,
Siku moja unaweza ukajitoa muhanga, najua sio
mambo mazuri. Mimi kwa kweli ni mmoja kati ya wapenzi wa michezo ya ndondo, na kila mara huwa nina timu yangu, sikuamini timu gani, huwa naifuatilia sana.
Du. Wewe unakaa wapi?
Wewe usitaki kujua. Tuzungumzie, mimi ni shabiki Mojawapo wa ndondo, au sio?
Ewe.
Eh? Na napenda sana viburudisho vile wanavyocheza, utani utani wa hapa na pale.
Ndio.
Sio tu hilo, lakini pia mnakutana na marafiki, eh? Majirani, wakati mwingine mkutani mara kwa mara, kwa hivyo ni sehemu pekee ya kukutana mkaweza kubadilishana mawazo pia. Nani kubeba ubingwa wa Euro na Copa America weekend hii?
Weekend hii kutakuwa na michezo miwili mikubwa katika soka, kwa maana ya kwamba fainali ya Euro itachezwa tarehe 14 siku ya Jumapili katika uwanja pale wa Allianz Arena mjini Munich, na tunafahamu kwamba fainali hii itakutanisha England, timu ambayo pendwa kwa vyombo vya habari na baadhi ya watu, lakini pia timu nyingine ni Hispania, timu ambayo inapewa nafasi kubwa ya kubeba kombe hili, lakini ni jambo la kusubiri na kuona mchezo utakuwa wa namna gani.
Yep. Yeah.
Kwa hiyo Jumamosi, I mean Jumapili tunatarajia kuona mchezo baada ya mapumziko ya kuanzia juzi, leo pamoja na kesho. Kwa hiyo siku ya Jumapili tunatarajia kuitazama fainali ambayo kwa namna moja au nyingine ni mechi ambayo itafuatiliwa sana sana kwa sababu ya aina ya timu ambazo zinakutana.
Zinakutana, okay.
Timu ya England haikuonyesha kiwango bora mpaka katika mechi ya nusu fainali dhidi ya Uholanzi, ndio ambapo walionyesha kiwango chao kikubwa, lakini mwalimu wa England yupo katika wakati mgumu kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao anawachezesha, na kuna wengine wapo wanaamini kwamba kuna wachezaji wengine wanatamani kupewa nafasi na wao waonyeshe, lakini mwalimu ameonekana ana misimamo yake na bado anaendelea kupata ushindi hivyo hivyo, licha ya taarifa ambayo imetoka leo hii kwamba mwalimu anaweza akapewa mkataba mwingine kwa ajili ya kombe la dunia la mwaka 2026. Kwa upande wa Hispania bado wana kizazi ambacho kinaanza project mpya ambayo kocha anaiendeleza na imeonyesha impact mpaka sasa kwa sababu imefika katika hatua ya fainali.
Yeah.
Kwa hiyo so far tusubiri kuona mchezo wa fainali utakuwaje. Kwa upande wa Copa America, moja kati ya michuano ambayo haifuatiliwi sana kwa sababu ya mechi zinachezwa muda mbaya kwa huku kwetu.
Watu wanakuwa wameshalala.
Saa 9, saa 10 ndo mechi za usiku ama alfajiri ndo mechi ambazo zinachezwa.
Au wengine ndio wanaamka kujiandaa.
Ya, kwa hiyo ni fainali ambayo inakwenda kuwakutanisha Argentina dhidi ya Colombia, miongoni mwa mechi ambazo zitakuwa ngumu na tough kwa sababu ya aina ya timu hizi zinavyocheza, lakini pia kwa namna ambavyo baadhi ya wachezaji ambao wapo akiwemo Lionel Messi kwa upande wa Argentina, lakini James Rodriguez kwa upande wa Colombia. Kwa hiyo ni hawa wachezaji ambao wanadhani wataibeba timu zao hizi mbili. Kwa hiyo weekend hii basi ni weekend ngumu, ingawaje hii mechi ya fainali ya Copa America itapigwa saa 9 Jumapili. Kwa hiyo ya kuamkia Jumatatu.
Saa 9 alfajiri, Okay. Hivi ni alfajiri?
Saa 9 ni usiku.
Usiku. Okay.
Ni usiku mnene.
Ah, okay, sawa.
Kuanzia saa 10 si ndio alfajiri?
Alfajiri, sawa.
Kwa hiyo weekend itakuwa ya namna hiyo.
Sawa.
Yeah.
Basi mimi nategemea kuona mambo mengi, sababu itakuwa ni weekend kubwa sana ukizingatia michuano hii inafanyika kama ulivyotuambia, tutegemea kuona mengi. Sina hakika sana na Uingereza, lakini naamini kuna jambo linaweza likatokea.
Nafasi unampa nani sasa?
Siwezi
Sababu unaposema sina uhakika, ina maana wewe Master Tino yeye ni Mwingereza.
Sina hakika sana, lakini jambo linatokea.
Kwa hiyo mimi anapokuwa master upande huo mimi sipo.
Tuachie hapo. Waupo eh?
Mimi nitakuwa Hispania.
Okay, sawa. Robo finali ya Wimbledon usiku wa leo eh?
Yeah.
Okay.
I mean, ni usiku saa 1:30 Djokovic ndo anacheza.
Usiku, yeah.
Lakini kuna mchezo ambao unaendelea hivi sasa kati ya Daniel Medvedev na pamoja na Carlos Alcaraz. Katika seti ya kwanza Medvedev anaongoza, kwa hiyo seti ya pili ndio inatarajia kuanza, lakini kwa upande wa Djokovic yeye atacheza saa 1:30, I mean saa 11:30. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi nzuri sana kutazama, hasa kwa Djokovic ambaye ametoka katika majeraha na bado anaonekana ana nguvu, kwa sababu mpaka unafika hatua ya robo finali basi uko vizuri, ingawaje katika hatua ya robo finali alipaswa acheze na mtu mwingine, lakini mtu mwingine ameshindwa kwa sababu ya majeraha.
Amepata majeraha, sawa.
Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambazo zitatazamwa kwenye tennis kwa sababu ya kiwango ambacho Djokovic ameanza kukionyesha baada ya kutoka kwenye majeraha, na ni miongoni mwa mashindano makubwa kwake yeye kwa sababu ni Grand Slam ambayo yeye mwenyewe anaitafuta na anaelekea pia
Anaitaka kuweka rekodi. Au kuvunja rekodi.
Anaelekea kuvunja rekodi, lakini pia na kustaafu kwa sababu ya umri wake na majeraha.
Ya umri.
Mara nyingi wanastaafu kwa sababu ya majeraha kuwa yanawapata mara kwa mara.
Okay, sawa. Basi Big Phil, nikushukuru sana. Muda wetu sio rafiki, tayari Mihayo ananiambia ni time ya kufungasha virago tuweze kuondoka hapa, na mimi nasema bila shaka tunafanya hivyo. Director Hussein Mihayo, asante sana. Mkalimani wa lugha za alama Fausta.
Salakana. Katika kamera simama Arnold Malisa. Nimshukuru sana pia msimamizi wa taarifa hizi Mwaja Mshafi na mchanganyaji wa picha Emmanuel Sweta akishirikiana naye, lakini sijamsahau Sia Matona akiwa mwandaaji namba 2 katika shughuli hii hapa. Niseme asante sana kwako mtazamaji kufuatilia matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka hapa Mikocheni, Dar es Salaam. Shukran pia kwa director Hussein Miayo. Jina langu ni Sofia Kesi. Kwa wiki nzima tulikuwa pamoja, kwa niaba pia ya Master Tindwa na Big Phil hapa Playmaker. Mimi sina la ziada mpaka tena Jumatatu, panapo majaliwa tutakuwa pamoja muda kama wa leo. Asante.